Saini wa hati ya Tanzania na Uganda inayoitwa Host Agreement wa ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki, the East African Crude Oil Pipeline, litakalojengwa kutoka Hoima Uganda hadi Tanga lenye jumla ya kilomita 1445. Uwekaji saini wa mkataba huu ni hatua muhimu sana sana utekelezaji wa mradi huu, mradi mkubwa ambao ni wa mabilioni ya fedha. Mheshimiwa Waziri, takriban dola za Marekani bilioni 3.5 sawa na trilioni 7.88. Ajili ya 6 Mei, nchi zetu mbili zilisaini mkataba wa ushirikiano, Intergovernmental Agreement, mradi huu. Aidha, tarehe 5 Agosti 2017 mimi na kaka yangu Mheshimiwa Rais Museveni tuliweka jiwe la msingi kule Chongoleani mkoani Tanga, na tarehe 9 Novemba 2017 tukaweka jiwe la msingi pale Ruzinga upande wa Uganda. Hivyo basi leo tumetekeleza hatua nyingine muhimu kuelekea kuanza utekelezaji wa mradi huu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais na ndugu wa Tanzania, mradi huu una faida nyingi. Kama mlivyosikia, bomba litakalojengwa litakuwa na urefu wa kilomita 1400 na hivyo kulifanya bomba hili liwe refu zaidi kwa mabomba yanayotumia teknolojia ya kupasha joto duniani. Hili bomba linalojengwa kutoka Hoima hadi Tanga lenye urefu wa kilomita 1445 lenye teknolojia ya sasa ya kusafirisha mafuta yakiwa kwenye joto, wanaita the longest heated pipeline in the world. Sehemu kubwa ya bomba hili kilomita 115 zitakuwa upande wa Tanzania na zitakazobaki kilomita 330 upande wa Uganda. Kwa hiyo kilomita 1115 ziko upande wa Tanzania, kilomita 330 ziko Uganda. Mnaweza mkaona umuhimu wa bomba hili katika ustawi na uchumi wa nchi hizi zote mbili. Kwa upande wa Tanzania, mradi huu utapita kwenye mikoa 8, wilaya 24, kata 132 na vijiji ninaambiwa zaidi ya vijiji 186. Mikoa ambayo bomba litajengwa ni pamoja na mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na kumalizia mkoa wa Tanga. Mikoa 8 bomba hili linapita. Lakini miongoni mwa wilaya zitakazopitiwa na bomba hili ni pamoja na Geita, pamoja na Chato, Bukombe na Mbogwe. Kwa hiyo mnaweza mkaona umuhimu wa pekee